Kilichotokea, hii ajali imetokea wakati wa mvua. Kuna mvua kali ilikuwa inanyesha eneo la hapa. Kwa hiyo chanzo sasa tuna suspect kwamba ni utelezi uliofanya gari ligeuke alafu liweze kutumbukia kwenye mtaro. Kwa ujumla kuna idadi ya majeruhi ambao tuliwapakia haraka haraka, wako wanatibiwa katika hospitali yetu ya mkoa, lakini kuna na vifo. Mpaka sasa tuna idadi ya vifo watu 6. Kati yao wanawake wako wawili na wa kiume wako 4.
Kwa ujumla tu mimi niseme basi hili lilikuwa na vijana ambao wametoka chuoni wakielekea majumbani mwao, tukitambua kwamba sasa hivi ni kipindi ambapo vyuo vimefungwa. Kwa hivyo tunaendelea kufanya utambuzi kujua ni chuo gani ambacho wanafunzi wake walikuwa kwenye basi hili. Kimsingi ninawapa pole wote ambao watakuwa na ndugu zao ambao watakuwa wamepoteza maisha katika ajali hii, lakini pia kwa wale ambao wamepata majeruhi tutayaomba tupate mawasiliano ya ndugu zao ili waweze kujua hali zao, na sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kufuatilia hali halisi ya kila mmoja wao.
Ninachokumbuka hapa hivi ni kwamba gari lilipoteza tu mwelekeo, abiria wakaanza kupiga kelele, bahati nzuri tulikuwa siti ya nyuma na sisi tukaanza kupiga kelele bila kujua kinachoendelea. Ghafla tukashangaa gari inayumba yumba ikaanza ikadondoka chini. Lakini baada ya gari kuyumba yumba, dereva alianza kuambiwa apunguze mwendo kwa sababu gari lilipoanza kuonyesha kuyumba, abiria walianza kupiga kelele. Lakini dereva sasa sijui na yeye alipaniki, ndio tukajikuta tuko chini.